Vizuri.
Tuko poa sana.
Hatimaye umefika mjini.
Nimefika mjini leo, nimekuja kwa ajili ya sikukuu.
Ndio.
Baada ya sikukuu narudi nilikotoka.
Ndio.
Sikukuu hii ni sikukuu yetu wana Simba. Ndio maana leo unaona kila mtu kavaa nguo mpya. Umeona bwana?
Ndio.
Alafu nguo tatu yani. Tuna nyekundu, tuna nyeupe, tuna blue.
Ndio.
Kwa hiyo tumeamua kuvaa nguo mpya kwa ajili ya sikukuu yetu ya Simba Sports Club. Yeah.
Mchungaji, maneno yamekuwa ni mengi, Simba mpaka hivi sasa hajaujaza uwanja anasema.
Nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana hofu kwamba uwanja ni mdogo. Yaani kila mtu alipo akasema pale mimi sitatosha. Kila mtu anasema pale itatosha. Lakini naona wingi watu kila kimvua ndo kilisababisha kidogo. Lakini sasa hivi naona watu wamezidi kuongezeka, wanaenda kuujaza uwanja. Yeah.
Leo natarajia kuona nini hapa?
Leo ni wachezaji wapya na leo tutaona timu yetu leo ikicheza kwa umoja. Yaani tutaona wachezaji wapya waliosajiliwa na wale wa zamani wakicheza kwa pamoja. Ndio jambo litakuwa la kuvutia zaidi. Leo mtamuona Maema karudi tena kwenye timu, alionekana kama ameenda South Africa lakini karudi tena. Sio huyo tu. Leo hata teka letu leo litaonyesha mambo. Kwa hiyo leo ni siku ya burudani sana. Leo kuna siku wanamuziki wanaopenda muziki, leo ni siku yao. Ni siku nzuri sana, siku yetu kubwa sana siku ya leo.
Ndio.
Yeah.
Watu wengi wanasubiria surprise ambayo inasemekana namba 6 atatambulishwa hapa.
Si ngoja tuone, kwa sababu ushasema hivi kwamba ni siri, ngoja tusubirie mida hiyo tuone, lakini kuna kitu kipya kinaweza katokea siku ya leo. Yeah. Kuna kitu kipya tunakiona kinaweza katokea siku ya leo na watu wa Simba wakafurahi zaidi kuliko wanavyofikiria siku ya leo.
Wanatarajia kuona hapa. Maana yake namba 6 imekuwa ni gumzo.
Hiyo namba 6 hiyo hiyo ndio nataka tuione kwa upande mwingine tena. Yaani namba 6 nataka tuione kwa upande mwingine leo. Na kitu kingine ambacho watu hawajui, leo Simba Sports Club inaenda leo tunatimiza miaka 90. Umri wa uzee miaka 90. Kwa hiyo leo ni sherehe, tuna adabu ya sherehe. Simba Day na kutimiza miaka mingapi? Na kutimiza 90.
Miaka
Na mimi namuomba Mungu ashukuriwe sana, Simba imesha miaka 90 ambao watu wengi sana kwanza zingine zimekufa zikiwa Nyota Nyekundu imekufa, Meko imekufa, Sigara imekufa. Timu nyingi ambazo zilianzishwa zilikufa, lakini Simba mpaka leo imezidi miaka 90. Nikumshukuru Mungu sana. Yeah.
Ndio. Tuje kwenye kampira, mnacheza na Polisi Kenya, burudani katika mpira, wanataka kuona na mpira namna gani, mpira wenye pasi nyingi. Maneno yamekuwa ni mengi mtaani.
Simba Day inapotokeaga miaka ya nyuma ambayo hajui historia ya Simba. Akifungwa Simba Day, Simba bingwa. Mechi ambazo leo tumefungwa tumetolewa, Simba alikuwa bingwa. Mechi ambayo tumeshinda kuchukua bingwa ilikuwa ni kazi. Sijui kama mambo yanajirudia rudia, lakini naona hiyo ndo tatizo kubwa ambalo liko ndani ya Simba Sports Club. Yaani Simba Day nyingi ambazo tulifungwa ndio tulichukua ubingwa.
Kwa hiyo natamani leo Simba afungwe.
Mimi nasema historia ilivyokuwa siku za nyuma ndio hivyo ilikuwa inatokea. Kitu kingine ambacho watu watafanya burudani lao, Mwalimu Steve Barker, kuna muunganiko alikuwa anautaka ndani ya Simba kumpata mtu kama Maema. Unajua Maema alikuwa tayari wako kwenye mzunguko, yaani gari imechanganya. Kwa hiyo kuwaleta watu wapya ili wapate ule muunganiko wa pamoja ili timu iweze kukliki ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo mwalimu ndo akalazimisha Maema amerudi. Kwa hiyo timu ya leo inaweza kacheza ile ile uliyoiona msimu ulioisha. Yaani pale tupoishia ndo tunaenda kupanzia. Kwa hiyo tulipoishia ndo mara tunaenda kuanza. Na watu wasipoangalia Simba inaweza kawa hatari sana kuliko timu zote, nani timu zote za ligi kuu. Kwa sababu kocha ni yule yule, hakuna mchezaji hata mmoja aliyetoka, ila imefanya maboresho wachezaji wapya. Hiyo ndio umenielewa? Kocha ni yule yule, wachezaji ni wale wale, hakuna aliyetoka. Walichofanya wamefanya maboresho ya wachezaji wapya. Sasa wenzetu inawezekana wakawa na wachezaji wazuri sana. Wale wapata kinapita, majamaa fulani hivi ana masharafa hivi makubwa hivi.
Wanamuita Benzema.
Mimi bwana mimi kajua viongozi kumbe ni wachezaji. Wale mabwana inawezekana ni wazuri, ila mpaka waje wa kliki ligi imeisha. Ndio jamani. Kumbe jana masharafa bonge la striker, kule bonge la kiungo, lakini too late. Umeelewa? Kwa Simba sisi tunaenda pale tulipoishia, ndio tunaenda kuendeleza zaidi.
Tarehe 12 tunaenda kukutana na Young Africans pale visiwani Zanzibar.
Yanga anafungwa goli tatu. Anafungwa goli tatu, tena lingine atafungwa dakika za mwisho.
Mchungaji, umeanza kuona mapema.
Na kama kawaida Yanga anakula kwa nani goli tatu. Lingine itafungwa dakika 88. Na huyu teka huyu huyu. Teka siku kutoka kwa magoli haya. Alafu Eli nakuja kufunga goli la tatu. Nyewe bado hamjanielewa. Yaani Simba iko hivi. Huku kuna Libasse, huku kuna Ura. Umeona maana? Hapa kuna Kibisawala, hapa kuna Chama. Kwa hiyo hapa anawekwa Teke. Teke anasema namba 9.
Bado unielewi. Unielewi bwana wewe, unielewi.
Funguka mchungaji.
Unielewi.
Mchungaji.
Mchungaji, katika kikosi hiko ulichokitaja hapo cha kule mbele hakuna mchezaji wa kigeni hata mmoja. Maana yake unataka kusema wachezaji hao walioingia, umemtaja mmoja tu Dumbia peke yake. Maana yake wachezaji hao wengine walioingia wote kwa kikosi chako cha Simba, maana yake wanaenda.
Yaani iko hivi, hapo tunatafuta tuifunge Yanga. Baba hawezi kufanya majaribio. Yaani tunachofanya sisi wale wale ndani ya dakika 10 Yanga alikuwa ameshakula chuma mbili. Au umesahau? Meja Samuyo. Ndani ya dakika 10 Yanga ala chuma hizi.
Mbili.
Sasa tunateka ambalo goli mpira ukishuka tu. Alafu kumbe tumepata historia ile bwana. Magoli yake yote ni ya vichwa. Kwa hiyo tunamwambia Kibisawala agiza hiyo hapa, lete hapa. Lete hapa, na agiza lete hapa.
Kwa tarehe 12 Yanga anakufa chuma tatu.
Sikiza kwambie.
Jeuri hiyo unaitolea wapi mchungaji?
Mimi nimeziona, sikiza, mimi nimeziona tatu. Sijui inawezekana labda zikazidi, lakini tatu ziko pale pale.
Na dakika ya 88 umeitaja ambalo atafunga,
Dakika 88. Teke. Dakika 88 atafunga magoli mawili, moja atafunga Kibisawala.
yani huyu Dumbi atafunga mawili
Kwa moja nielewa ni kwamba huyu atafunga magoli haya, alafu la tatu utafungwa na Kibu na nini na Kibisawala.
mawili Sawa.
Ndio maneno yanakuja, Masharafa amefuata nini? Okelo yuko wapi? Wewe utasikia oh Peter yuko wapi?
Kwa Yanga hii ya usajili wa mabilioni.
Peter kuchomekea. Kaka alikuja hapa mchezaji ametoka Serie A, Serie ametoka Serie A, sio Serie A. Ligi 1 Ufaransa, Mrundi au umemsahau? Amezaa mpaka Newcastle.
Kambole
Wiki maana play.
Umeshamkumbuka Kisiki, umeshamkumbuka. Amekuja hapa tukasema kwa Yanga hii kiko wapi? Kumleta mchezaji ni jambo lingine na kuja kukriki ni jambo lingine. Yaani kumleta mchezaji ni jambo lingine na kuja kumpata mchezaji atakupa kitu ni jambo lingine. Kuna vitu hivi vitu tofauti. Sasa wameleta watu, je, wataingia kwenye mfumo?
Hapo unajiuliza.
Kwa sababu hiyo inawezekana akashindwa mfumo ambao Yanga Afrika wanautaka. Unajua hizi timu zina mfumo wake. Simba ana mfumo wake, Yanga ana mifumo yake. Huu mfumo wa Simba ushakriki na tayari sasa ushaonekana ni moto. Mfano mimi nikuelezeni tu kwa kifupi tu tuende kumalizia. Mpira lazima akienda Kibu anaitwa nani? Kasali. Kasali lazima aanze. Unanielewa?
Tanja Kasali kwenye milingoti mitatu.
Unanielewa Kibisiki? Kasali lazima aanze mpira hapa.
Aha.
Lazima apeleke kwa Duchu, Duchu lazima arudishe katikati.
Aha.
Umeona bwana?
Ah.
Akirudisha katikati pale, Duchu anaukimbiza tena yeye mwenyewe. Duchu huyo huyo arudisha katikati.
Ah.
Anarudisha katikati ndani ya mabeki.
Ah.
Mabeki wanachofanya, Ture hapeleki mbele mbele tena, anarudisha tena nyuma kwake nani? Kasali. Kasali anachofanya yeye siku zote, wewe nikwambia mpira Simba anapocheza.
Nakuelewa.
Inamkuta Chama, Chama anapeleka kwa Libase siku zote.
Aha.
Libase apigagi, anadisha kama anaenda, anampeleka Kibisawala tena.
Aha.
Ndio pale anaamua sasa Kibisawala ni chopu, umkute Chama au nifanyeje?
Au nilipe teka. Au nilipe teka.
Ndio maana Simba bila striker inacheza vizuri kuliko iko na striker. Wewe angalia sana Simba.
Sasa hivi si ndio balaa?
Ndio nakwambia hivi, Simba itafunga sana.
Hebu tuma salamu kwa mahasimu wako kuelekea tarehe 12.
Zile zile tatu nilizokuambia. Zile zile tatu, Yanga anakufa goli hizi tatu siku ya Jumatano kwa jamii.
Una Yanga
Yanga anakufa goli tatu, ndio maana mechi naenda mimi.
tunatunza risiti.
Ukishaona mechi naenda mimi, Simba lazima ashinde.
Tunatunza risiti mchungaji.
Mechi ya Zanzibar mwisho Simba ameshinda. Nisema mimi naondoka na Simba akashinda.
Kwa hiyo Yanga anakufa goli tatu.
Na anakufa goli tatu bila.
Natunza risiti mchungaji.
Hiyo kaa nayo utasema mchungaji ulizungumza.
Shukrani sana.
Huyu unasema Dumbia Sudumbia anarudi mara hili na Kibisawala anarudi mara hii.
Mara mbili.
Wewe bado hujanielewa bwana.
Mimi nikushukuru sana.
Hii sehemu ya kwanza jamani, hii sehemu ya muhimu sana. Umeelewa? Kibisawala anarudi mara moja, Teke anarudi mara ngapi? Mara mbili. Maana yake Simba anashinda goli 3-0.
Yanga anakufa tatu.
3-0.
Shikilia hapo hapo.
Baki hapo hapo na mtoto kunitafuta tena.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.